Kwa kawaida huwa kuna sauti kama tatu hivi. Sio sauti tatu. Yaani kuna watu, kuna vitu vinataka kuzungumza na wewe, vitoe sauti kwako, vitu vitatu. Cha kwanza, Mungu anataka kusema na wewe. Anataka kusemeshe. Yaani Mungu anatamani akusemeshe. Lakini pia shetani naye anataka kusemeshe. Roho yako nayo inataka ikusemeshe. Kuna mambo haya. Hivi vyote vitatu vinataka kusemeshwa. Ndio maana tunaposema ijue sauti ya Mungu, ujue kwamba hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani. Lakini pia sikiliza, kumsikia Mungu huwa ni maamuzi. Sema maamuzi. Unaweza utake kumsikia Mungu au usitake. Maamuzi ni kama vile kusoma. Kusoma ni maamuzi, unaamua wewe. Sema amen. Lakini pia kumsikia Mungu ni ukomavu. Kukomaa. Ukomaa. Huyu mtu amekomaa, anaweza isikie sauti ya Mungu. Kumsikia Mungu ni maamuzi. Ndio maana ili ujue ni maamuzi, kuna wakati umejitahidi usome Biblia huwezi. Kweli sio kweli? Mwambie hujaamua. Mwambie hujaamua. Mwambie tena hujaamua. Mwambie tena hujaamua. Ukiamua inawezekana. Sema amina pamoja. Nakwambia kweli kabisa, ukiamua tu inawezekana. Ila hujaamua. Sema tena amen. Nisomee kitabu cha Yohana 10:27. Sauti ya Mungu. Ijue sauti ya Mungu. Yohana 10.
Waisikia sauti yangu,
Kondoo wangu waisikia nini?
sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Anasema nami nawajua na wao wananifuata. Kondoo. Kondoo wangu waijua sauti yangu. Nao nawajua na wao wananijua. Unifuata.
25 nasema, nami nawapa uzima wa milele,
Mungu anawapa uzima wa milele hawa kondoo wake wanaosikia sauti yake.
wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya.
Wanaoisikia sauti ya Mungu anasema hawatapotea, atawapa uzima nini? Yule mtoto akilia, unajua hii sauti ya mwanangu fulani. Kweli sio kweli? Basi kweli. Hata wale watoto watano pale, mmoja ali wa kwako, unajua huyo mwanangu, huyo ni fulani, umemsikia. Umejua kama ni yeye, umemsikia, unajua sauti yake. Ndio maana sauti hazifanani, kila mmoja ana toni yake. Sema tena amen. Kila mmoja na sauti yake. Hata kama uko ndani kuna vioo huoni nje, mtu akiita fulani, unajua ni fulani huyu, sauti yake. Unatakiwa uijue sauti ya nani? Ya Mungu. Kama Yesu anajua kondoo wake, hapa anasema akitembea wale kondoo wanamfuata, mchungaji wao wanamfuata. Akisema njoo huenda, wanajua sauti, huyu ni fulani. Ndio maana kwa hali ya kawaida huwezi kupotea sauti ya baba yako. Kweli sio kweli? Sauti ya mama yako. Ndio maana mwingine paka kwenye akiota ndoto akasema, yani kwenye ndoto nikasikia sauti kama ya fulani. Sauti. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuijua sauti ya Mungu. Sema amina. Nyosha mikono tunasema, Bwana Yesu, nisaidie kuijua sauti yako. Nisaidie kuijua sauti yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza usisikie sauti ya Mungu kwa sababu wewe hujakomaa. Ndio maana nikasema kuisikia sauti ya Mungu ni maamuzi yako, ni ukomavu wako. Kwenye wokovu huwa kuna hatua ngapi? Kuna hatua tatu. Sema amina. Hatua ya kwanza unaitwa mtoto wa Mungu. Mtoto. Sema mtoto.
Mtoto.
Sema tena mtoto.
Mtoto.
Unapoitwa mtoto, hata wewe una watoto, unajua mtoto jinsi alivyo. Mtoto hata ukiongea hakuelewi. Vile vile kwenye wokovu kuna watoto. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Watoto wanakadiriwa. Yaani Mungu anawakadiria watoto. Huyu anataka hiki, anataka hiki. Mzazi unamkadiria mtoto. Ukimwangalia mtoto usoni unajua huyu, yani ukiangalia zile kata zake, tabia zake, jinsi alivyo, unajua huyu anataka maji. Anataka maji. Hata unamsemesha unasema umma, umma, wala hakuelewi. Sema tena wana.
Wana.
Wana, ukishafanyika mwana ni hali ya ukomavu, anaenda kwenye kukomaa. Sema kukomaa. Lakini mtoto anakuwa haelewi. Ukisoma kitabu cha Samueli, maandiko yanasema mtoto Samueli aliyetolewa sadaka na Hana akiwa hekaluni, siku moja Mungu akasema naye, anamwita kwa sauti, anamwita Samueli, Samueli. Mtoto Samueli hajui sauti ya Mungu. Samueli kwa kuwa hajui sauti ya Mungu, anamkimbilia Eli, anamwambia, "Hey, baba, umeniita?" Hata sijakuita. Kumbe ni Mungu anamuita. Na Samueli hajui sauti ya Mungu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hajui sauti ya Mungu, anajua. Inatokea tena. Anamwambia nenda kalala. Aenda kulala, anamuita tena. Samueli, Samueli. Anakurupuka tena. Anajua ni Eli amemuita. Umeniita? Hata sijakuita. Nenda kalala. Alipoenda kulala tena, anajua huyu Mungu atakuwa anamuita. Sasa sikiliza. Ukisikia tena unaitwa, sema niko hapa, mtumwa nasikia. Sema amen. Alipoita na Mungu naye hatasema jambo, atakuita. Usipoelewa anasubiri uelewe. Anasubiri ujifunze mafundisho kama haya ya kumsikia Mungu ili atakaposema nawe uelewe. Na akijua umeelewa, atajua umeelewa. Sema tena amen. Sema tena amina.
Amen.
Mtu aliyeelewa atajibu. Ukiitwa unaitika. Ukisemeshwa unajibu. Alipokuwa akimuita Samueli, anakurupuka tu anaenda. Unaenda wapi? Aliyekuita yuko hapo hapo. Unamwona anamwangalia, anapita yuko hapo hapo. Anaondoka. Anarudi. Mpaka alipotambua kwamba ni Mungu anakuita. Utakapokuita sema niko hapa, mtumwa wako ninasikia. Sema amina.
Amen.
Alipoita tena akasema niko hapa, mtumwa nasikia. Ndipo Mungu akasema naye. Akamwambia, tazama, nitafanya jambo kubwa, watakaosikia masikio yao yatawasha. Mungu anataka usikie sauti yake ili afanye jambo kubwa. Sema tena amen. Sema tena amina.
Amen.
Anataka usikie sauti yake ili afanye jambo kubwa, na atakapolifanya adui zako atashangaa. Sema tena amina.
Amen.
Sana. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana zamani watumishi wengi walikuwa wazee wazee, wenye mvi, wenye makamu, umri umeenda, ndio watumishi. Unaona? Kwa sababu sio kitu kidogo, ni kikubwa sana. Kwa hiyo unakuwa mtumishi, ukishakuwa mtumishi wewe una wajibu. Wewe sio mtu wa kuongea ongea ovyo. Sema tena amina. Wewe ni mtu wa kustahimili kama mtumishi. Sema tena amina kwa Bwana. Yaani mtumishi sio mtu wa kulialia, maana unaongoza watu. Sema tena amina kwa Bwana. Nenda kamuulize Musa. Musa anaongoza watu. Wanafika mahali jangwani, mbele mbele kuna bahari. Bahari imezuia njia, hakuna njia. Maandiko yanasema Musa amini wana wa Israeli wakaanza kulia, tunaangamia. Maana waliangalia kule wakaona jeshi linakuja, vumbi limetimka, farasi na mpanda farasi wanawajia. Angalia kilichotokea, wana wa Israeli wakalia kilio kikuu, wakasema tunaangamia. Wakamlaumu Musa, Musa, umetuleta hapa ili tuangamie hapa. Kwa nini tuangamie hapa?
Hapa kuna bahari, hakuna njia tena. Sema tena amen. Sema tena amina. Na kanuni ya Mungu, Mungu akikuongoza hanaga kona, ye ananyosha. Sema tena amen. Sema tena amina. Yaani yeye akinyosha hivi, tunaenda hivi. Wala hakwambii kula kona kuna shimo hapo, umo umo twende. Sema tena amen. Sema tena amina. Kama waamini kaulize Yeriko. Yeriko hakuna kona, tunapita humu humu. Hapa hapa Misri mnawaona, hamtawaona. Sema amina. Kiongozi anajitutumua, sema amen. Anasema hao mnaotembea amekaza macho, kama hawapo kumbe wapo. Sema amina kwa Bwana. Angalia, ametoka hapo akaingia kwenye hema akalia. Akalia kweli kweli Musa. Mambo gani haya? Musa na Mungu anamwambia Musa, unalia nini? Unalia nini? Umeshika nini? Fimbo. Sasa nenda pale, piga fimbo, pa! Njia itoke pale. Sema amina kwa Bwana. Musa anatoka na majiwe. Anaenda tu anapiga pa! Njia ikatoka. Wana wa Israeli wakashangilia. Ni maombi yangu. Pasipo na njia, njia itokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema njia itokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema njia itokee kwa jina la Yesu. Ninasema njia itokee kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Na Mungu anapenda watu wenye imani. Sema imani. Angalia, njia ilipotokea wana wa Israeli wakamwamini Musa. Lakini Musa naye kuna mahali alijificha akalia, ila hawamuoni. Usilie mbele ya watoto. Sema tena amen. Lia mbele za Mungu. Sema amina. Sema tena amen. Musa hakulia mbele za watu kama kiongozi. Sasa Musa, wana wa Israeli wanalia na Musa alie. Vipi hapo? Au wewe nyumbani chakula hamna, una watoto watano, msosi hamna. Watoto wanalia, mama, mama. Wamama na watu wahurumie. Baba haliliwi, ni mama. Mama, mama chakula, mama chakula. Mama, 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 mama. Halafu wewe tena mama, watoto wanalia na wewe ulie. Vipi hapo? Waambie sikilizeni. Subirini, subiri sasa hivi msosi unakuja. Kumbe hata hamna msosi. Waambie msosi upo unakuja. Na mtoto ukiona unakuja atacheka hapo hapo. Sema amina kwa Bwana. Utashangaa Mungu anafungua mlango. Sema amina kwa Bwana. Usikiri kushindwa, udhaifu. Ndio maana akiwa kiongozi, mtumishi, ngazi ya utumishi ni mtu mkubwa sana. Sema amina kwa Bwana. Ndio maana ujitambue kwa jina la Yesu. Ninasema ujitambue kwa jina la Yesu. Kwanza unahitaji sauti ya Mungu ili upenye katika maisha yako au katika huduma yako. Ndio maana unahitaji sauti ya Mungu ili upenye. Pasipo sauti ya Mungu huwezi kupenya, utashindwa tu. Utagonga mwamba tu. Zaburi 29 mstari wa 5. Sauti ya Mungu ni muhimu sana. Nisome Zaburi 29 mstari wa 5. Kwa nini unahitaji sauti ya Mungu? Ili upenye katika maisha au katika huduma yako au katika kile unachokifanya. Anasemaje mtu wa Mungu?
Zaburi 29 mstari wa 5 inasema, sauti ya Bwana yaivunja mierezi.
Ndiyo. Sauti ya Mungu inaivunja mierezi.
Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni.
Aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Endelea.
6 anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati. Mstari wa 7 anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto.
Sauti ya Bwana inapasua miali ya moto.
Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa.
Sauti ya Bwana inatetemesha jangwa.
Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi.
Hebu sikiliza. Chochote ambacho kinakuzuia, chochote ambacho kinakutesa, sauti ya Bwana ikitetemeshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema sauti ya Bwana ikiangushe.
Amen.
Kumbe sauti ya Bwana ipo ikusaidie ili upenye, ikusaidie ili uende.
Mahali ambapo umeshindwa kwenda, ili ushinde mahali ambapo umeshindwa. Sema tena amina. Unahitaji sauti ya Mungu ili upate ushindi na ukombozi. Zaburi 81 mstari wa 13. Ili upate ushindi na nisome, anasemaje?
Zaburi 81:13 inasema,
Ndiyo.
81:13 inasema, laiti watu wangu wangenisikiliza
Laiti watu wangu wangenisikiliza
na Israeli angeenenda katika njia zangu,
na Israeli angeenenda katika njia zangu,
ningewadhiri adui zao kwa upesi.
ningewadhiri adui zao kwa upesi. Yaani maanake angewapiga adui zao kwa upesi, angeukomboa na adui kwa upesi.
Na
Laiti ungesikia sauti ya Mungu. Kuna watu hawasikii sauti ya Mungu. Hata kuna kusikia alafu kuna kuitii. Wengine walisikia lakini hawalitii. Sema tena wewe.
amen.
Unatakiwa uisikie sauti ya Mungu halafu uitii sauti ya Mungu. Anasema laiti watu hawa wangeisikia sauti yangu, ningewaokoa na adui zao upesi. Lakini kwa sababu hawakusikia sauti yangu, wanachelewa kupata upesi. Anasemaje hapo? Ameishia hapo.
Na juu ya watesi wao niligeuza mkono wangu.
Anasema na juu ya watesi wao ningegeuza tu mkono hivi. Yaani ukombozi wa Mungu ni rahisi. Ni wewe umsikie. Ni ili umsikilize ili akutosheleze mahitaji yako. Unaposikia sauti ya Mungu atakutosheleza mahitaji yako. Atakutosheleza. Kitabu cha Isaya, amini Zaburi 23 mstari wa kwanza anasemaje?
Zaburi 23 mstari wa kwanza nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini?
Na kitu.
Na kitu. Manake Bwana ndiye kiongozi wangu, sitapungukiwa na kitu. Anakuongoza. Anakupeleka mahali anapotaka kupeleke. Sema tena amina.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema ee Bwana Yesu, uniongoze, unipeleke mahali sahihi.
Ee Bwana Yesu, uniongoze, unipeleke mahali sahihi.
Uniongoze, uniongoze.
Uniongoze, uniongoze.
Ya majani mabichi hunilaza,
Kando ya maji ya utulivu huniongoza.
kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ndio maana sikiliza, angalia, angalia. Ukitaka ufanikiwe sana na ukitaka usikie sauti ya Mungu, jifunze kuwa na utulivu. Sema utulivu. Anasema kando ya mto, kando ya majani mabichi hunilaza. Unatulia, unasikia sauti ya Mungu, unatulia. Nilisema watu wengi ni hodari sana kuomba, lakini sio hodari wa kupokea majibu. Majibu yanapokuja unachezea simu, hawezi leta majibu. Kuomba kwenyewe huombi sawa sawa. Mungu anabaki na kuangalia tu, huyu mwanangu vipi? Kwa mfano unaomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, simu inaita, alafu unachukua unaangalia, katika jina la Yesu rapasaya nanano. Unaomba au unaangalia simu? Unatakiwa uwe na muda wa utulivu, utulie. Mungu ni roho. Kuna sauti za rohoni. Sema amina kwa pamoja. Ndio maana jiangalie, shetani amefanikiwa sana, anaweza kuchukue uende chumbani utulie tu. Halafu anasema nawe, anakwambia yani wewe bora tu ufe. Bora ufe. Unadaiwa pale na pale na pale. Si ufe tu. Unaona, unausikiza wimbo na anazidi kuletea mengine. Unawaza tu. Hapo maana shetani umempa nafasi, utulivu wako umempa nafasi yeye. Ukitaka kujua kwamba ushampa Mungu nafasi, uende utulie uweponi mwake. Halafu Uwaze hivi, Bwana, isingekuwa wewe ningekuwa wapi? Siku ile uliponivusha pale, alafu nasikia machozi yanatoka, na ni machozi ya furaha. Ujue hapo Roho Mtakatifu. Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unamkumbusha matendo makuu ya kwake, unamkumbusha mahali alikutoa. Ndio maana shuhuda huwa zinamtoa mtu kwenye mateso. Atakuwa mmoja wale. Sema tena amen. Kwa nini usimwambie Mungu uliwahi kunivusha mahali? Siku hiyo ulinivusha nikatoka salama, hili nalo utanivusha. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wakati mwingine uwe kama Hezekia. Hezekia alipoletewa ujumbe ya kwamba tengeneza mambo nyumbani mwako, utakufa wala hautaishi. Aliambiwa hivyo. Alafu mbaya zaidi anaambiwa na nabii ambaye hakwepeshi. Nabii Isaya akikwambia kitu ndio hicho hicho. Sema amen. Anaambiwa nabii Hezekia kwamba utakufa hautaishi. Manabii wa Bwana ametamka tu huyo, kaondoka zake. Ashatamka. Utabaki nalo mwenyewe. Utakufa. Maandiko yanasema Hezekia aligeukia ukuta. Aligeukia ukuta. Angalia maombi yake, anasema Bwana, naomba rehema, naomba toba, lakini pia kumbuka kuna kipindi nilienda kwa uaminifu mbele zako, kuna kipindi nilitoa sadaka hii, kuna kipindi nilitengeneza kile kitu fulani nyumbani mwako, kuna kipindi nilienda sawasawa na mapenzi yako mbele zako. Anamkumbusha Bwana. Maandiko yanasema alipoenda kwa Mungu na hoja nzito kama hizo, Biblia inasema ndipo Mungu akasema nimekuongezea miaka 15. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa maana hiyo hata kufa ataishi. Sema tena amina kwa Bwana. Ni nini hoja? Bwana kumbuka. Anasema njoni tusemezane, enyi wenye kumkumbusha Bwana. Sema tena amen. Unamkumbusha na nini Mungu? Unamkumbusha na nini Mungu? Angalia huyu Hezekia alipoambiwa na Mungu akaisikia sauti. I say, kwa hoja hizi. Kweli Bwana, nimekumbuka kwa kweli. Kipindi kile ulienda umenyoka hapa katikati hapa umevurunda hapa. Ila nimekuongezea miaka 15. Nimekumbuka kweli ulienda sasa. Angalia Hezekia naye mtata akasema hivi, umeniongezea, utajuaje? Nipe uhakika. Ukiwa kwa Mungu kwa jasiri, sema amina. Sema tena amen. Usiombe maombi manyonge, omba vizito vizito, sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Angalia Mungu akamwambia Isaya, I say, nenda tena kwa Hezekia. Nenda tena. Mwambie ameongezewa miaka 15. Hezekia, Isaya kaenda. I say, umeongezewa miaka 15. Akasema wewe subiri kwanza. Usiondoke hapo. Nitajuaje kama nimeongezewa miaka 15? Nitajuaje? Nipe ishara. Sema ishara. Ishara hazikuanza leo. Wengi wanataka kuona ishara. Sema amina. Sema tena amen. Maandiko yanasema ishara na miujiza zitafuatana nao waamini. Watu wanataka kuona ishara, matokeo. Na maandiko yanasema Hezekia akagoma. Nabii, tafadhali usiondoke. Nipe ishara. Akamwambia ishara ndio hii. Jua litarudi nyuma masaa mangapi? 10. Ni rahisi sana jua kwenda mbele kuliko kufanyaje? Sasa akamwambia jua litarudi nyuma au jua litasimama masaa 10. Mungu anataka kufanikishe. Mambo ya Nyakati anasema Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo utakapofanikiwa. Unaona mambo hayo? Utakaposikia sauti ya Bwana. Mungu anataka kuongoze, anataka kufanikishe. Sema tena amina kwa Bwana.
Aende mbele yako ili akulinde njiani,
Aende mbele yako. Unaona, anasema ili akulinde wapi?
njiani,
Ndio anakulinde wapi?
njiani,
Mungu anataka akulinde njiani, ndio maana uisikize sauti yake. Akulinde njiani. Unaonaje ulindwe na Mungu? Anasema tazama na mtuma malaika akulinde njiani, halafu
na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
na akupeleke mahali pale alipokutengenezea. Kila mtu yuko hapa, kuna mahali Mungu amemtengenezea.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Na ili ufike hapo, unatakiwa uisikize sauti ya Mungu. Uisikie sauti ya Mungu ili akupeleke hapo. Anasema endelea. Hebu sikia.
21 anasema, jitunzeni mbele yake,
Ujitunze mbele ya yule malaika
muisikize sauti yake,
na uisikize sauti yake
wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu,
na msimtie kisirani huyo malaika.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Maana kuna watu wanamtia kisirani malaika. Unaona mambo hayo? Wanamkasirisha. Mungu anasema usimkasirishe huyo malaika anayekuongoza. Aikwambia pita hapa, pita hapa. Aikwambia hii acha, acha. Aikwambia kisio sio. Hata kama mwili wako unakiona ni kizuri, ukiambiwa acha, acha. Ukiitii sauti yako utabarikiwa. Shetani kabisa. Kabisa shetani. Au nakwambia achana na mume wako. Nenda kwa yule. Shetani sio shetani. Mbaya zaidi una watoto 4, una watoto 5. Shetani hakuonyeshi athari iliyoko mbele yako. No. Hapana. Shetani anapotoa njia za Mungu, anazipotoa. Ujue hiyo ni sauti ya shetani kabisa. Dada mmoja kaniambia, mchungaji, nimepata mchumba kabisa. Tena nimemwona kwenye ndoto kabisa, yani atanioa kabisa. Sasa kabisa, umekuja kuniuliza au umekuja kupata taarifa? Akaniambia, nakuuliza lakini nimepata uhakika kabisa kabisa. Sema amina kwa Bwana. Nikamwambia we, Nikainama nisikilize nini nimwambie huyu dada. Nikamuuliza hivi, nikasema tu niulize tu, nikamuuliza huyo kijana ameoa? Ameoa. Sema amina. Halafu sikushituka hata. Unapoongea na mtu usishituke, sema amina. Uwe na moyo mgumu, sema amen. Ukishituka ni kama mtoto, ukishituka haendelei. Kweli sio kweli? Unakosa vitu vya kusaidia. Nikamwambia ameoa. Aha. Nacheka kama mazuri najua. Ila moyoni nasema wewe huna akili nini? Una akili kweli wewe? Simo kweli ndani. Lakini sema aha, wewe. Sema amina kwa Bwana. Nikasema wewe. Ana watoto wangapi? Watatu. Wewe. Kuna mambo hayo. Haitakiwi ushituke. Wewe ni mzazi, sema amina. Nikamwambia mwanangu wewe, hiyo ni sauti ya shetani. Akasema wewe mchungaji, wewe. Kabisa. Tena kimbia haraka sana. Potezee muda huo. Maana kuna watu wameshika na watu kumbe wanapotezea muda. Leo hii hiyo roho ivunjie kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kumbe ni sauti ya shetani inapotoa. Wewe hata ujiulizi. Sasa ni mama yule ana watoto. Je, nikimchukua mama sitakuwa ananiangalia?
Vinakutoa njia zilizonyoka. Lazima ugundue tu hii njia ni ya shetani, hii sio potevuni hii. Maandiko anasema kitabu cha Mithali, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe wakisema twende tukamwage damu, hebu amekumwaga damu. Shetani mzima mzima kabisa. Sema tena amen. Au unashangaa mnakaa kikao cha umbea. Shetani mzima mzima kabisa. Hivyo vitu ujiepushe navyo. Ndio maana tafasiri nzuri ya wokovu ni hali ya kujiepusha na uovu. Ayubu anasema alikuwa mcha Mungu mwenye kujiepusha na nini? Na uovu upo, dhambi zipo. Yesu anasema siwatoi ulimwenguni na waacha humo humo. Simba yuko hapo, dubu yuko hapo, fisi mpenda nyama yuko hapo hapo hapo, anawacha humo humo, ila atawalinda. Na kukulinda kwake na wewe uwe na ufahamu. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Uwe na ufahamu, ila unalindwa. Sema tena amen. Na Roho Mtakatifu, mtu aliye Roho Mtakatifu, ukimwambia nyamaza, ananyamaza kabisa. Sema tena amen. Anajicontrol. Ana uwezo wote, ana nguvu zote. Sema tena amina kwa Bwana. Ana nguvu zote kabisa. Na hatukani, hatamki mabaya. Anatamka amani. Sema amina kwa Bwana. Yeye anatamka amani. Ndio maana umesikia hapo Roho Bwana anasema huyo binti atakuwa msaada kwenye familia. Anatamka amani Roho Bwana. Roho wa Bwana sio roho machafuko. Yeye ni wa amani. Anakusanya watu pamoja. Anawainua watu. Anatamka baraka. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Anasema atawaambia watu wake nini?
Amani.
Alafu
Na isikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani.
atawaambia watu wake amani.
Naam, na watauwa wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena.
Naam. Bali wasirudie upumbavu wao tena. Roho Mtakatifu anatamka amani kwa watu wake. Anatamka uzima. Ila shetani anatamka uchungu. Anatamka laana. Laana. Utakufa wewe, utafanikiwa. Hiyo si roho ya Bwana. Na ikitokea ametamka kwa ukali, huwa anaweka na upande wa pili. Ndio maana angalia, Nabii Isaya alipoenda kwa Hezekia, alimwambia utakufa, hautaishi. Tengeneza mambo nyumbani mwako. Maana tayari amemwambia utakufa, lakini akamuonyesha na njia, asipofanya ndio afe sasa. Ila akifanya asife. Tengeneza nini? Mambo nyumbani mwako. Wewe mtu aje sema utakufa wewe, utakufa kwa jina la Yesu. Huyo sio Mungu huyo. Huyo ni shetani tena mwenye mapendo watano. Utakufa tena. Anatamka baraka. Anatamka neema, anatamka uponyaji. Maana anasema Mungu hapendi hata mmoja wetu apotee, bali wote waifikirie nini? Waifikirie toba. Mungu anaugua na watu katika dhambi, anataka watoe huko. Wewe tena unakandamiza tena. Unamwambia wewe hautafanikiwa kabisa, akili huna. Huyu analaani. Huyu ni shetani kabisa. Wengine ulitamkiwa vitu, uliambiwa huyu hatakaa anunue ardhi. Angalia kijana mmoja, yeye alikuwa na laana hiyo, hataki kununua ardhi, yani kiwanja. Ndio maana ni rahisi sana ununue vitu vya thamani ya kiwanja, lakini usinunue kiwanja. Kweli sio kweli? Nakwambia kweli. Kwa sababu kuna siri katika ardhi. Huyu kijana siku moja akatafuta pesa milioni 7, anataka akanunue kiwanja. Yaani ile anataka kanunue tu, Ameshaongea na madalali, kiwanja kipo, anataka kalipie, akapigiwa simu, aise, kaka yako yuko hoi Msata. Hey! Vurugu, yuko hoi, anatakiwa alipiwe milioni 2. Nimepata mgonjwa. Ndio najiuliza, mbona nikiuza kitu hakiuziki? Adui yuko kazini. Unaona? Siku akaenda kwa mchungaji akamwelezea, akamwambia sikiza, wewe ulitamkiwa usinunue ardhi. Sasa nisikiza, tafuta pesa, Mungu atakupa. Ukizipata, siku unaenda kununua tena, ukipigiwa simu usipokee simu. Akasema mchungaji, wewe sio mtu mzuri. Yaani hata ndugu yangu nisipokee simu, usipokee simu. Sema amen. Ndio maana kuna wengine kwa sababu ya huruma zao wamejikuta shetani anapitia mlango huo huo. Wana huruma. Sema amina. Yaani ya huruma. Kumbe ni shetani anapitia humo humo. Na shetani anatumia kile ulicho nacho, ile hali yako ndio anaitumia. Ndio maana kuna watu uliwasaidia wengi walikugeuka. Mpaka unashangaa unasema jamani, hivi ni yeye tulikaa naye au ni mwingine? Ni yeye nimpatia moja, ndio huyo huyo. Shetani alimtumia. Angalia, siku amepata milioni 7 akaenda kanunua kiwanja tena. Mchungaji akamwambia ukipigiwa simu usipokee. Kama vile mbaya. Angalia, tayari kiwanja kipo kimepatikana, madalali kila kitu, kesho nakulipia. Asubuhi wanaenda, simu inaita. Na kuna mtu unampenda, ukiona simu yake tu unawezeka paka una wewe seka. Ndio maana kuna upendo mwingine sio wa Mungu, ni wa adui. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Angalia, akamwambia usipige simu, achana nayo, usipokee. Mbele akapiga vizuri ngeshi na usipokee, acha. Ila yeye moyo unaenda mbio tu, anataka apokee eti hiyo simu. Wakaenda wakaandikishana, akalipia, alipolipia tu haya mpigie. Kupiga simu sema ai ai, huku ndugu yako kumeshemeji yake, huku ndugu yako alikuwa na hali mbaya na tulikuwa tumeambiwa tulipe milioni 3. Na shangaa sasa hivi hapa. Yaani sasa hivi tunapopiga simu hapa ndio amekuwa vizuri. Sasa hivi tu hapa. Kumbe ambacho kilikuwa kinatafutwa ile fedha, asinunue ardhi. Nyosha mikono sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kabla mwaka hujaisha nitanunua ardhi. Nitanunua ardhi katika jina la Yesu. Shetani hawezi kuruhusu ununue ardhi. Na ndio maana kama kuna vitu unatakiwa uwekeze ni kwenye ardhi. Sema tena amen. Sema tena amina. Atakuruhusu ununue vitu vya thamani uweke ndani, lakini sio kiwanja. Hata. Nakwambia hata. Hata ukiambiwa kuna kiwanja Kiluvya unasema mbali kote huko, ai nani? Polini huko. Polini. Ni polini huko. Ili ujue kweli, angalia hapo ulipojenga kuna wakati ulijilaumu, kwa nini sikuongeza pale? Kweli sio kweli? Kwa nini sikuongeza pale? Hivi nina akili mimi kweli? Hadi sema amina. Maana baada ya muda mchache, ni jambo lingine. Sauti ya adui inaachia hisia ya wewe kukataliwa. Inakwambia wewe hufai. Inakwambia wewe huwezi. Ah, wewe huwezi bwana. Wewe hamna kitu wewe. Hesabu 13:33 anasemaje? Hesabu 13:33. Sauti ya adui inakwambia huwezi, hufai, hustahili, huna kitu, wewe sio jasiri, huwezi. Hii mwachie yule. Anakwambia kabisa. Anasemaje?
Hesabu 13:33 inasema, Kisha huko tuliwaona Wanefili,
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki,
wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa hao Wanefili.
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Angalia, hawa watu Mungu amewaamini, amewatuma wapeleleze nchi ya Kanaani. Halafu wanarudi, adui anawaambia nyie hamfai, nyie ni dhaifu, nyie hamwezi. Maandiko yanasema wakawaona kule wana wa Anaki. Halafu ni warefu. Maandiko yanasema wakajiona kama mapanzi. Halafu mpaka wanawasemea wale maadui eti na wao ndivyo walivyotuona. Sio uongo jamani hapo. Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Yaani adui zako unasema hawa watu hawezi hawa. Halafu wakijiangalia wanasema sisi ni kama panzi. Halafu wanawasemea na hao maadui, na hao wametuona sisi kama panzi, kama mapanzi. Ushakuwa mtu anasema hivi watu wananionaje? Mbona nimekonda hivi? Wananionaje? Unaona? Unapojiuliza ni mara ngapi umesikia sauti ya Mungu ukuitendea kazi? Ni mara ngapi Mungu amesema nawe? Halafu uyafanye mapenzi yake. Mungu amesema nawe kwa habari ya utumishi, umeshupaza shingo. Mungu amesema nawe kwa habari ya sadaka, umekuwa mgumu. Leo hii chukua hatua, sema tena amen. Ni kitu gani Mungu aliwahi kukusemesha ukasikia kabisa? Ndio maana kwa kawaida Mungu akitaka kukusemesha yeye anasema mara hii, anaweza sema mara moja mara mbili. Unasikia msukumo wa haraka ndani. Unasikia msukumo ufanye hiki. Msukumo kweli kweli. Ule msukumo ufanye kitu fulani, ukiupokea utajaa ndani yako. Ukiupokea. Ila ukisema hapana, unapungua ndani. Msukumo unakuwa mdogo sana. Lakini tayari Mungu amesema. Sema tena amen. Lakini pia haitaishia hapo. Mungu akisema na wewe, kama kuna ushindani, utasikia hapana bwana. Hapana bwana. Utasikia ndani kabisa. Halafu ile hali itajirudia tena baadaye. Lakini pia tambua amesema nini. Shetani hawezi kukwambia umtolee Mungu kitu fulani, hawezi. Hawezi. Wakati mwingine utasikia msukumo wa ndani, msukumo sio wa kawaida. Mpaka unakosa amani. Unakosa amani kabisa. Ujue Mungu anazungumza, anasema. Na hicho kitu ukikifanya tu ambacho Mungu amekusemesha, ukatenda, umempa nafasi ya kitu kingine tena.
Amina.
Sema tena amina. Lakini ukimzuilia usitende, umezuia vitu vingine tena. Sema tena amina Mungu. Kwa mfano anakuambia funga siku mbili. Ukifunga kuna kitu atakuonyesha ambacho ulikuwa ukijui. Ukifunga pale, ukitii ukafunga. Lakini unasema ndani ya tumbo bwana mimi. Ndani ya tumbo. Maana umezuia usemi wa Mungu. Lakini ukitii ukafunga, utamshangaa Mungu sana. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Na ndio maana Mungu anapozungumza anaweza akakusemesha kitu kikubwa, kitu kizito. Ndio maana pia lazima pia kama ni kitu kikubwa lazima usikie ndani. Ndio maana kuna mtu mwingine ulipotoa mahali ulimpa matatizo. Mama mmoja tunamwombea akasema alimpa mtu fedha, ile fedha yule aliyempa akaipeleka kwa mganga. Ndio maana shetani huwa hana ndogo. Akiona umefanikiwa tu unatafuta kweli kweli. Mpaka unayemsaidia. Na ndio maana lazima pia usikie ndani. Uisikie sauti ya Mungu. Na ndio maana kila mtu anacho cha kutoa. Wewe sikia vizuri.